Tutashuhudia kile kitu ambacho kitafanyika hapa. Kwa hiyo tusiondoke.
Mtazamaji, karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa TRC Reli TV. Moja kati ya taarifa ambayo mtazamaji hii leo imeweza kutokea hapa katika bandari ya Mwanza Kusini ni pamoja na sasa umetimia mwaka tangu kuanza kwa safari rasmi za kusafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda Kampala, ambapo mtazamaji, meli hii unaishuhudia nyuma yangu ya MV Umoja ndiyo imekuwa ikipokea mabehewa kutoka kwenye treni zetu na kuyavusha hapa kuelekea katika bandari ya Port Bell. Mtazamaji, tukio hili hii leo limeweza kufanyika hapa katika bandari hii ya Mwanza Kusini, ambapo mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, ambaye amezungumza mengi kuhusiana na mafanikio hayo, lakini ikiwemo ambapo wahusika wakubwa WFP kwa maana la shirika la mpango wa chakula duniani WFP hawa wameweza kusafirisha tani 36,000 za mzigo kwa kipindi cha mwaka mzima. Tumsikilize basi waziri na wengine wakiendelea katika taarifa yetu hii ya habari. Mimi ni Beni Mwanantala.
Ndugu wananchi, kwa utaratibu huo wa muunganiko wa njia za reli na maji katika usafirishaji wa mizigo na abiria, kwa sasa mzigo unaposhuka kwenye meli katika bandari ya Dar es Salaam unapakiwa kwenye treni ya shirika la reli TRC na unakuja moja kwa moja hadi Mwanza. Unapofika Mwanza, mzigo huo haushushwi, bali mabehewa ya mizigo huingizwa moja kwa moja katika meli ya mizigo bila kushushwa. Aidha, mfumo huo wa usafirishaji upo pia upande wa nchi jirani ya Uganda, ambapo huwezesha mzigo kufika Kampala bila kushushwa kwenye treni.
Watanzania tutambue kwamba tunayo fursa kubwa sana ya kutumia jiografia tuliyopo ya nchi yetu kutengeneza uchumi wa viwanda na biashara ambao hauangalii tu soko la ndani bali tunaangalia masoko ya nchi zinazotuzunguka. Na leo WFP kutumia reli ambayo kabla ya kufika Mwanza mizigo yao ilikuja mpaka Dar es Salaam kupitia bahari, mizigo ikaingia kwenye reli, imeingia hapa Mwanza, inaingia kwenye toka kwenye treni kwenda kwenye meli mpaka Port Bell. Ni ushuhuda kwamba Tanzania haya yanawezekana.
Nadhani kama ulivyosema wewe mwenyewe ni kweli sasa hivi shughuli za bandari Tanzania zinaonekana na ndio wakati wake na zinatumiwa sana. Ukiangalia vizuri huko nyuma, kilio kikubwa na kero na shughuli na vipaumbele vyote vilikuwa vinaangaliwa zaidi kwenye sekta ndogo ya barabara, na hapo ndo hasa kila mtu alikuwa anaangalia. Sasa baada ya serikali kuwa sasa imekamilisha karibu lami zote, fashion ya maendeleo na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na idadi ya watu kama alivyomsikia Mheshimiwa Waziri zinakuja kwenye maeneo ya usafiri.
Ya tulipoenda sisi kama shirika la reli, tulipoenda kwa WFP, na nilizungumza na Mr. Michael Danford ambaye ndio representative wa WFP hapa na wasaidizi wake, tukiwaambia kwamba TRC tumerudi na tuna uwezo wa kusafirisha mzigo yenu. Of course kitu cha kwanza ambacho watuuliza ni kuhusu upotevu wa bidhaa huko nyuma. Wakati wanasafirisha walikuwa wanatumia TRC huko nyuma. Kwa kulikuwa na tatizo la upotevu wa bidhaa tunazosafirisha. Tuliwahakikishia kwamba hilo jambo halipo, na katika kuzungumza tunawashukuru sana kwa kutupa imani ya kwanza. So mara ya kwanza tulifanya kama trial mwaka mmoja uliopita, nafikiri waandishi wa habari wengine pengine mnakumbuka, tulikuja hapa kufanya trial ya kwanza kupeleka mzigo Kampala. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na kazi ambayo ilifanyika. Unakumbuka Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Rais Museveni wa Uganda walikubaliana kwa pamoja wafungue njia. Kwa hiyo tulipewa jukumu la kufungua njia TRC, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TPA kufungua njia ambayo kama kilomita 11 upande wa Uganda. Sasa sisi TRC tuliporudi, kwa sababu ndio wataalamu wa njia, tulipeleka material. Tulipeleka material, lakini vile vile mimi binafsi nienda na mafundi wangu tukaenda kutembea hiyo njia na mkuu wa shirika la reli la Uganda, tukawa tumeshaona vitu vinavyohitajika, na tuliporudi huku tukaweka hivyo vitu container nzima tukapeleka Uganda.
Finally, to ensure that we have the capacity necessary to the success of this corridor, we've also invested in the railways, rehabilitating 40 wagons at a value of over $600,000. And I recall recently, Minister, we had the ceremony for that in Dar es Salaam.
Mwisho, kuhakikisha kwamba usafiri huu na korido hii inafanya kazi vizuri, WFP imewekeza katika kukarabati mabehewa 40 ya shirika la reli Tanzania yenye thamani ya utengenezaji wenye thamani ya karibuni dola 600,000 kuhakikisha kwamba usafiri huu unafanya kazi na unakuwa wa kudumu.
Wakati ngoma ikiwa inaendelea, wanabujora wanatumbuiza.
Mtazamaji, nimalize na habari njema ni kwamba itakuja meli yenye uwezo kubeba mabehewa 50 ambayo itafanya kazi katika ziwa hili Victoria kuelekea Port Bell. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tu fupi ambayo mtazamaji inatukamilisha taarifa yetu ya habari. Mimi naelekea Kampala nchini Uganda. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.